Mtazamaji, ni kwamba mada ambayo tuliweka mezani mapema hii leo ni athari za kiuchumi kwa mataifa makubwa kufuatia zuio la kutotoka nje. Ni zipi athari hizo? Na baadaye tarejea kwa ajili ya kusoma maoni yako, lakini kwa sasa kwa kifupi tu nizungumze na mtaalamu wetu ama mchambuzi wa masuala ya uchumi pamoja na siasa, Abbas Mwalimu, kuhusiana na athari hizi. Abbas Mwalimu, kama unanipata vizuri, asante sana kwa kuwa nasi katika Aridhio. Pengine ni athari zipi ambazo kwa mtazamo wako umeziona zinazotokana na zuio hili la watu kutotoka nje na kutochangamana kwa ajili ya shughuli za kiuchumi maarufu kama lockdown?
Kwa jumla athari ziko katika maeneo makubwa matatu nafikiri. Eneo la kwanza ni kwenye biashara, lakini la pili nafikiri kwenye utalii, lakini la tatu nafikiri kwenye uwekezaji. Kwa nini athari hizi zimeweza kufikia huko? Lilipotokea janga hili tufahamu kwamba haya ni miongoni mwa majanga ambayo yanajitokeza baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo kutokea kwake kumeleta mshtuko kwenye chumi za nchi mbalimbali duniani. Na kwa kawaida mara nyingi kwenye hizi chumi kunakuwa kuna mshtuko ya aina mbili. Uchumi unaweza ukaathiriwa labda na mshtuko wa ndani, lakini pia unaweza ukaathiriwa kutokana na mshtuko wa nje. Lakini kwa bahati mbaya zaidi janga hili la corona limeleta mshtuko katika maeneo yote mawili, kwa maana chumi za ndani za nchi kwa maana ya biashara za ndani za nchi na uwekezaji, lakini pia chumi za nje kwa maana uwekezaji kutoka nje. Hapo ndipo unapoweza ukaona sasa namna gani nchi zilikuwa zinajaribu kuangalia namna gani zikaweka uwiano baina ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kufanya mchakato wa kiuchumi ya kila siku, lakini kwa upande wa pili namna gani wananchi hawa wasiathiriwe na janga hili kwa maana ya maambukizi. Lakini nafikiri kwa bahati mbaya zaidi mikakati ambayo imechukuliwa labda haikuzingatia namna gani uchumi huu unaenda, kwa maana uchumi huu tunasema wa kawaida unategemea zaidi watu kukutana, shughuli hizi za hapa na pale kufanyika, na sio huu kwa maana ya labda kutegemea njia ya kimitandao zaidi. Kwa hiyo lakini eneo la pili ni kwamba lazima ulikuwa unahusisha watu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hatua ambazo zimechukuliwa hizi nasema kwa lugha ya Kiingereza lockdown, sasa zilikuwa zinazuia huu utaratibu wa kawaida wa chumi hizi kuendelea na hatimaye sasa kuathiri uchumi mzima wa dunia na chumi za nchi mbalimbali. Kwa takwimu za hivi sasa ni kwamba uchumi wa dunia kwa maana biashara duniani zimeshuka ama zinatarajiwa kushuka kwa kiwango cha asilimia 13. Kwa mfano nchi kama Uingereza yenyewe uchumi wake unatarajiwa kushuka kwa asilimia kama 13. Lakini pia hata ukiangalia utalii, biashara ya utalii, watalii kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine umeshuka kutoka asilimia inatarajiwa kushuka kutoka asilimia 30 mpaka 20 kwa mwaka 2020. Lakini pia hata biashara katika hoteli yenyewe inatarajiwa kushuka kwa asilimia 5. Kwa hiyo na tukiangalia uchumi kwa maana ya utalii wenyewe katika pato la dunia umekuwa ukichangia kwa asilimia 3.3 mpaka 4.4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uchumi umeathiriwa katika maeneo haya matatu kwa maana biashara, utalii na uwekezaji.
Na Abbas Mwalimu, kwa kifupi katika swali la pili, pengine hili limetajwa pia kuathiri mchangamano kwa watu. Pengine nini mtazamo wako katika hili?
Ni kweli kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba harakati za kiuchumi kawaida zinategemea kwa maana watu watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini namna hatua ambazo zimechukuliwa na nchi hizi ndizo ambazo nafikiri labda zilikuwa zinatakiwa kutathminiwa upya. Nafikiri ilikuwa kuna haja kwa shirika la biashara duniani kwa maana WTO kuangalia namna gani ya watu wanaweza kufanya harakati za kiuchumi pasina kuhusiana. Kwa hiyo nafikiri hapa ndipo ambapo labda hakukuwa na utafiti wa kina kufanyika kuona namna gani changamoto inaweza kutuliwa, kwa sababu kwa bahati mbaya zaidi licha ya nchi hizi ambazo zimeweka lockdown inaonekana kwamba bado maambukizi yametoka, kwa maana ile kutoka kwa maana nchi, watu kutoka nchi moja kuingia nchi nyingine, lakini yamehamia sasa kwenye tunasema familia. Kwa hiyo nafikiri sasa kulikuwa kuna haja ya kuhakikisha kwamba kuangalia namna gani harakati za kiuchumi haziathiriwi na huu mchangamano wa watu kutoka sehemu moja, kwa maana watu baina ya makundi na makundi au ndani ya familia. Kwa hiyo na hasa na katika maeneo kwa mfano ya usafiri. Kwa nafikiri kwa mfano nchi kama Tanzania watu walikuwa wakilaumu sana kwamba kwa nini haifanyi lockdown.
Abbas Mwalimu, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Aridhio. Tumeona katika sehemu ya pili ya taarifa kwenye Aridhio hii, kule Sweden wenyewe wamekuwa na mfumo tofauti na mataifa mengine makubwa, na kwamba baadhi ya watu wametajwa kupoteza ajira. Pengine wewe unalizungumziaje hili?
Nafikiri kama nilivyokwisha kusema awali ni kwamba changamoto ni kwamba uchumi una kwanza kuna maeneo mawili. Kwanza kuna uchumi wenyewe, lakini kuna uchumi kwa maana ya eneo la pili ni kwamba watu ama hii labor force ambayo inatakiwa sasa ndio ni kama nguvu kazi ambayo sasa itakuwa ikiendesha uchumi. Kwa sasa kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba kama nilivyokwisha kusema awali kwamba baadhi ya nchi zilikuwa zinaangalia namna gani ya kutengeneza uwiano kati ya uchumi kwa maana usiyumbe, lakini pia na afya za watu. Kwa hiyo afya za watu, tunapozungumzia afya za watu ndio hawa sasa tunasema nguvu kazi. Kwa hiyo sasa wakajikuta wametengeneza hii lockdown kwamba wazuie kwamba watu wasiende kufanya kazi, maana ndio nguvu kazi yenyewe. Ikakuta sasa kwamba viwanda vinashindwa kufanya kazi, baadhi ya biashara zinashindwa kufanyika. Kwa hiyo ikatokea makampuni kuanza kupunguza watu kutokana na kushindwa kujiendesha. Kwa hiyo nafikiri hii ndio changamoto ambayo baadhi ya nchi imekumbana nazo. Kwa nafikiri kulikuwa kuna haja kubwa kama nilivyokwisha kusema awali kwamba ya kuhakikisha kwamba kuangalia ni kwamba baina ya maeneo haya mawili kati ya uchumi na hii nguvu kazi ambayo inaendesha uchumi hakuathiriwi, kwa maana ya kutengeneza muundo ama mfumo ambao utawafanya hawa watu waweze kushiriki katika harakati za kiuchumi pasina kuwa na hofu ama shaka. Na kama nimemsikia waziri wa viwanda biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema wazi kwamba ni serikali kwa mfano Tanzania itaendelea kuhakikisha wananchi wanafanya kazi kwa sababu ndio nguvu kazi ambayo inaendesha uchumi, kwa kufuata kanuni ambazo zimewekwa na kufuata maagizo ambayo yanatolewa na serikali. Hizi ndio nafikiri hatua ambazo nchi zilikuwa zinapaswa kuchukuliwa na sio kufanya lockdown kwa maana ya kuzuia watu kuto kufanya kazi.
Abbas Mwalimu, baadhi ya wachambuzi wamekuwa na mitazamo tofauti, huku wengine wakisema pengine mataifa ya Afrika nayo yangefuata mfumo huu wa total lockdown wa kuzuia watu kutotoka nje na shughuli kusimama, lakini wengine pia wakisema hilo lisingewezekana kwa sababu mtu mjasiriamali anayeuza mchicha anategemea watu wapite ili waweze kununua. Wewe mtazamo wako pengine ni modeli ipi ama mfumo upi ambao ungetufaa sisi bara la Afrika?
Mimi nafikiri kuna changamoto kwa maana ya nchi za Afrika. Sisi tumekuwa na kawaida ya kufikiri kwamba kila nadharia ama dhana inayotoka kwenye mataifa makubwa inaweza kutumika ama ni sahihi kwa nchi yetu. Tukumbuke hata baba wa taifa miaka ile ya 80 aliwahi kuambia IMF, akawaambia kwamba chumi hizi changamoto ambazo zinatokea kwenye chumi mbalimbali duniani sio kama tuseme labda ni kama malaria kwamba ukimpima mtu ukaona labda ana dalili hizi basi ndio tiba itakuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo hata uchumi kwa maana ya namna ya changamoto za katika chumi mbalimbali zinazotatuliwa hazifanani, haziwezi kufanana, ingawa kwa maana ya uchumi wa dunia una utaratibu mmoja wa kuendeshwa, kwa maana utategemea maeneo haya ambayo nimesema, kwa maana ya usafirishaji wa biashara, lakini pia ununuaji. Ukija kuangalia nchi nyingi za Afrika kwa bahati mbaya zaidi zimekuwa zikiagiza sana kuliko kununua bidhaa duniani. Kwa maana yake ukisema hata uchumi wake wenyewe ufunge kutokea ndani, maana yake unafanya pia biashara ya ndani, kwa sababu biashara ya nje haifanyiki, lakini biashara ya ndani pia ukizuia, maana yake uchumi wa nchi hizi hautaweza kuendelea, maana yake utakufa. Tumeona hivi karibuni hata rais wa Ghana alikiri kwamba kwa kweli kwa nchi za Afrika kufanya hii lockdown kwa maana kuzuia harakati za kiuchumi isiendelee ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwa nchi za Afrika kupitia nafikiri Umoja wa Afrika kutathmini upya namna gani Afrika inazitazama changamoto ambazo zinatokea duniani, labda anakuja na mfumo wake wa kuweza kuzichakata na kuhakikisha kwamba zinapambana nazo, kwa maana kuja na mfumo wake wa kuhakikisha kwamba kama kunatokea changamoto hiyo, basi huu ndio utakuwa ni mfumo wa Kiafrika au mfumo wa nchi za Afrika ambazo utakuwa ukienda nao katika kuhakikisha kwamba inapambana na majanga, lakini sio kwamba kila kinachochukuliwa na nchi kubwa. Kwa mfano tumeona hivi karibuni nchi kama kwa mfano Madagascar inaelezwa kwamba imeweza kupata dawa ambazo zinapunguza ama zinasaidia kuongeza kinga ya mwili kwa maana ya watu kuweza kupambana na ugonjwa huu. Lakini baadhi ya watu tumekuwa tukiona mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba sio kwa maana hizo hawaamini dawa hizo, na hata baadhi ya nchi nyingi za Afrika. Kwa unaweza ukaona kwamba mtazamo wetu unaamini kwamba ama fikra yetu ama tunaona kwamba labda kitu hiki kitoka labda Marekani au Uingereza ama Ufaransa ndio tunaweza tukaona kwamba hiki kitu kina ubora. Lakini pia nafikiri hata kwetu hapa tuna wataalamu. Kwa hiyo nafikiri kubwa ambalo nchi za Afrika zinaweza kufanya, kwa mfano nchi zetu zikaanza kuwekeza sasa kwenye eneo la tunasema research and development, kwa maana ya utafiti na maendeleo, kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi ambazo Zinaweza zikawa zinahakikisha zinafanya utafiti wa kina kuhakikisha kwamba endapo kunatokea matatizo kama haya basi inaweza kutatuliwa kwa namna fulani. Lakini pia nafikiri tumeona kwa baadhi ya nchi nyingi duniani zimekuwa zikitumia zaidi taasisi za kijeshi kuhakikisha kwamba kwa maana majeshi yao yakifanya zaidi utafiti. Kwa hiyo nafikiri na mimi naliona hili kwamba eneo hili hasa tunapozungumzia vitisho hivi tutasema contemporary security threats, kwa maana vitisho vya kiusalama, huwezi ukaacha kuzusha taasisi za ulinzi wa usalama. Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo hili pia kuna haja kubwa kuhakikisha kwamba taasisi za kijeshi hizi zinaingizwa, zinahusishwa ama labda zinatengenezwa kama alivyosema miongoni mwa wabunge kwamba patengenezwe walau hospitali kubwa au kituo kikubwa cha utafiti, basi wapewe kazi hiyo wafanye, ili tuweze kuja kuwa na solution ama utatuzi wa tatizo lote ambalo linajitokeza kwenye maeneo haya ya afya na changamoto nyingine za kiusalama.